Ni maumivu yanayofuatana na kujitosheleza, sawia na maisha aliyoishi James Njenga kutoka eneo la Ndeiya, Limuru, kaunti ya Kiambu. Yake ni masaibu yaliyomsibu alipofuata asali ya kipendacho roho dawa, ila dawa hiyo nusura imuue. Mkewe alimpangia njama alipokuwa safarini akiwatafutia wanawe wanne riziki.
Bibi wakawa wameshikana na assistant chief, wakaenda wakatafuta death certificate zangu, wakauza nyumba mahali nilikuwa nakaa. Na wakati waliuza nyumba, sasa wakati nilikuja nilipewa barua, nikaambiwa ukipata hii barua uhame hii nyumba 21 days.
James alidai kuwa mikosi yake haikukomea hapo. Alipitia dhulma kutoka kwa mkewe aliyefanya hima kumpokonya kila alichonacho pamoja na kumwachia mzigo wa kuwalea wanawe wanne.
Ilikuwa inanibidi nichukue nibebe mtoto mmoja na mgongo na mwingine nibebe mbele na wengine wawili niwashike upande. Nikiuliza kibarua, ninapewa kibarua naweka watoto chini.
Ila kila pale James alipojinyanyua kwa kujiekezea kwa minajili ya kuwafaidi wanawe, mkewe alirudi aliponusa vipeni vikiingia. Lakini baada ya mgogoro wa mahakama, James akapewa jukumu la watoto hao hadi pale watakapofika miaka 18. Madhila yakachukua mkondo mpya.
Sasa akawa ni bibi jina, akawa ako na nguvu ya yule ofisa. Alikuwa unajua wanawake wanapoleta vurugu kwa nyumba, hata kama anakuchapa anapiga nduru yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye anapiga nduru kama ni wewe unamuumiza, na ni wewe anaumiza. Siku moja alipiga nduru, huyo ofisa akaingia, akaniweka pengu mikono ati ninapiga bibi. Na wakati aliniweka pengu, bibi aliendea mwiko, akanichapa, akanisindikiza mpaka post.
Ndio kupelekea James kuanzisha kikundi cha wanaume na watoto waliopitia dhuluma za kijinsia baada ya kukorofishana na wake zao, kinachofahamika kama Sauti ya Wanaume na Watoto, kwa wanaume waliopata kichapo cha mbwa kutoka kwa wake zao.
Bibi yangu akaanza kunidhulumu kutoka 2005, akaanza kunipiga, hata kunipiga makofi ya mwili.
Hatutetei wale ambao wanakunywa pombe analala kwa mtaro, alafu kesho baadaye anagojea bibi yake amfarishe nguo. Tunatetea mtu ambaye ana uwezo lakini anadhulumiwa. Mtu ambaye ni mtu wa familia, anapenda familia yake lakini anateswa.
Dhulma dhidi ya wanaume iko kila mahali, si ati kutoka mkoa wa Kati peke yake, hapana. Dhulma hii na wale clients tunapata GVRC wenye wanakuja kutibiwa hawatoki pia tu pahali hospitali zetu ziko, wanatoka across the country.
Unyanyapaa unaokuja na mwanamume kushtaki kuwa amedhulumiwa kwa njia moja au nyingine huathiri wale wanaojitokeza, huku kulingana na Gender Violence and Recovery Center, wanaume 340 hudhulumiwa kila mwaka humu nchini.
Mwanaume akienda polisi aripoti ati ninachapwa na bibi, hata maofisa wanakuchekelea. Automatically wanakuchekelea. Kwanza wanacheka, wanakuenjoy mpaka unatoka huko.
Utapata only 15% ndio wanaripoti kwa polisi. But kati ya hiyo 15% utapata percentage kubwa zaidi ni wanawake. Wanaume hawataki kabisa.
Utafiti unaonyesha kuwa ni rahisi kwa mwanamke kujieleza anapodhulumiwa ikiwa mzigo kwa mwanamume.
Mawazo yangu ilikuwa inafikiria vile nitaweza waua, alafu kisha nijifungie kwa nyumba nijiue. Na nilikuwa nimenunua meko tayari.
Wenye nimeona wakikuja kwa hiyo center yetu ni wale wamedhulumiwa sana, yani wamefika ile kiwango karibu kufa ama hizo injuries ziko serious sana.
Yote 9, 10.
Wakidhulumiwa wanaweza kuja wakati wowote Nairobi Women's Hospital. Ndio inaitwa Nairobi Women's, lakini tunatibu pia wanaume.
Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.